Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, karibu na asante kwa kuweza kunipa macho na masikio yako kuweza kunisikiliza siku hii nyingine tena pendo kabisa, siku murua kabisa, na imani uko poa, uko fresh. Karibu, hii hapa ni Winner Media. Asante za nguvu kwako wewe ambaye tayari umeshaweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote ulipo pande za dunia, zinakuwa zinakufikia taarifa hizi na nyinginezo nyingi ambazo zinazidi kuweza kuwekwa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kwako wewe ambaye ni mgeni ama ni mara yako ya kwanza unaingia hapa Winner Media. Cha kufanya ni kitu hicho tu ambacho wengine wanafanya ili kupata taarifa hizi zenye uhakika muda wote na kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kupata kuzipata taarifa hizi pindi tu ambapo zinakuwa zinajiri. Mgeni ama ni mara yako ya kwanza, bonyeza neno subscribe kwenye simu yako hapo, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini ya video hii. Kuna neno jekundu kwenye video hii limeandikwa neno subscribe, libonyeze hapo unakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Winner Media. E bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inazidi kwenda moto kweli kweli, na kila siku kukicha unazidi kuona zile mbio za ubingwa na zenyewe zinakuwa ni ziko moto kweli kweli. Unafahamu kwamba sasa hivi kila mmoja anakuwa anahakikisha kila mchezo ambao anakwenda kucheza anapata ushindi. Sasa hivi tunaanza kuona ule ushindani wa timu tatu za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kila mmoja akiwa anatafuta pointi zake kwa wakati wake. Hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club pamoja na Azam pamoja na Yanga. Hawa watatu wako pale juu na kila mmoja anaitaka ule ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na kila mmoja anahitaji kuweza kupata ushindi kwa kila mchezo. Ndio maana umeweza kuona sasa hivi kila mmoja amekuwa akiua kwa upande wake. Sasa unafahamu kwamba mchezo wa leo ni mchezo ambao uliwakutanisha Yanga dhidi ya IHEFU. Matokeo umeweza kuyaona na kila mmoja akuweza kutarajia hili ambalo lingeweza kutokea kwa siku hii ya leo, lakini ndio mpira wenyewe wanasema hivyo Waswahili. Sasa unafahamu kama kawaida yetu, baada ya kuweza kupata mbungi ama kuweza kutizama dakika 90, tunakuja kusimama kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unasemaje? Msimamo uko vipi? Msimamo uko kama ifuatavyo. Nafasi ya 16 anashika IHEFU mwenyewe akiwa na alama zake 8. Nafasi ya 15 Dodoma Jiji na alama 9. Nafasi ya 14 Polisi Tanzania akiwa na alama 9. Nafasi ya 13 Ruvu Shooting akiwa na alama 11. Nafasi ya 12 Coastal Union akiwa na alama 12. Nafasi ya 11 Tanzania Prison akiwa na alama 15. Nafasi ya 10 KMC akiwa na alama 15. Nafasi ya 9 Kagera Sugar akiwa na alama 18. Nafasi ya 8 Namungo akiwa na alama 18. Nafasi ya 7 yupo Mbeya City akiwa na alama 19. Nafasi ya 6 Mtibwa Sugar akiwa na alama 21. Nafasi ya 5 kutana Geita Gold ana michezo 14 ana alama 21. Nafasi ya 4 Singida Big Star michezo 13 alama 24. Nafasi ya 3 Simba Sport Club michezo 14 alama 31. Nafasi ya pili Azam FC yupo pale ana michezo 14 alama 32. Nafasi ya kwanza yupo Young African ana michezo 12 alama ni 32. Huu msimamo ni kabla ya mchezo wa IHEFU na Yanga, lakini kama Yanga akiweza kushinda mchezo huu utaweza kuona Yanga anapanda, anazidi kusimama pale pale kileleni, anakuwa na alama zake 35. Yanga akitoa draw na IHEFU, Yanga anaongeza alama moja, inakuwa alama 33. Lakini kwa upande wa IHEFU akiweza kumfunga Yanga anapanda mpaka nafasi ya 14 ambapo atakuwa akifikisha jumla ya idadi ya alama zake 11 kama akifanikiwa kumfunga. Lakini kama akiweza mfunga na nili akiweza kutoa sare na Yanga, basi anakuwa na alama 9, anapanda mpaka nafasi ya 14 kutokana na alfabeti za timu ambazo ilivyo, na pia itategemea na magoli ambayo yatakayoweza kufungwa. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Asante kwa kunisikiliza.